Hakuna matata yoyote kwa mshikaji wetu ambaye anasikiza sasa hivi akiwa Bukoba, Tanzania. Hakuna matata pia kwa wanangu ambao mpo zenu Tabora sasa hivi, Iringa vipi, Musoma, Tanga, Mtwara, Kampala, Domtown. Tunasikika pia Singida, ni Morogoro, tunasikika pia kipande cha Iringa, tunasikika Mwanza, tunasikika Moshi, Arusha pia Nairobi 94.7. Asante nyingi sana kwa washikaji zetu ambao mnaitazama sasa hivi kupitia YouTube ya East Africa Radio. Napendezwa pia na utaratibu wa washikaji zangu ambao mpo Kariakoo sasa hivi. Niwaambia kwamba mtoto mbadi tuko naye hapa, Marioo Toto Badi huyu hapa ana vingi bado vya kuzungumza na Watanzania. Kakaangu, kwenye ngoma yako ya Sina Baya ambayo ilikuwa ya kwanza kuisikiza hapa leo ulivyofika, ulisema kabisa sina noma na Chibudenga, sina noma na King Kiba, sina noma na Konde Boy, sina noma na Chui. Nikisema Marioo mnasema hauna baya. Umekuja kufanya pia kwenye video yako ya Haha, kwa sababu pia inavyoanza kuna intro ambayo umeifanya pale ya picha za hawa nilowataja baadhi yao kutokea kwenye gazeti, na watu wamekuja wamechukulia vibaya kwa sababu wewe umeonyesha zile picha then shot inayofuatia ya wewe ukiwa unavalishwa crown kwamba wewe ndo mfalme ambaye Gen Z walikuwa wakimtegemea.
Okay. Of course tumepata script kama ilivyotakiwa. Video inaanza, okay, nikizungumzia hiyo inatakiwa mtu aonekane anasoma gazeti labda pale ile part. Gazeti la michezo na burudani.
Si ndio?
Unaelewa vizuri. Sasa kwenye gazeti la michezo na burudani huwezi kuwakosa watu. Toka miaka hiyo mimi niko zangu Rufiji huko nawaona wapo kwenye magazeti kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize, unaelewa vizuri.
Ndio, nakuelewa.
Kwa hiyo tulitaka tu kutengeneza uhalisia kwamba kwenye gazeti hao ndio watu wanaonekana, ndio maana wameonekana mule. Kuna Mwijaku mwe, kuna Jux ndani, kuna Baba Levo.
Baba Levo.
Ni watu ambao wameshikilia sana hizo headlines za magazeti.
Si ndio?
Maana ndio ilikuwa hiyo.
Koha, ili swala la kuhusishwa kwamba wewe ulipokuwa unavalishwa crown kwamba umepindua utawala wa King Kiba ni la uongo, unakanusha, ulitaki.
Sijapinda utawala mtu wote. Ni swala la kufuata script. Kaa tu humo, ni swala la kufuata script ya video.
Script ambayo nani kaiandika?
Ameandika Joma.
Ufalme wewe hautaki.
Ah, ulivyo
Kwa sababu watu wengi kwenye umchongo ulivyoibuka kumekuwa kuna two sides. Kuna ambao wanadhani kwamba Marioo imekuwa mapema sana kufanya hivyo kuonekana kama yeye ndo mfalme wa Bongo Flava, lakini wengine wamekuwa wanasema kwamba Marioo ni sahihi, ana deserve, yeye ndo noma, ndo sasa hivi ana run game ya Bongo. Wewe unakuwa upo kwenye side gani kati ya hizi mbili za washikaji zako?
Unajua hivi vitu vingine ni vitu ambavyo sasa zinatakiwa zile stories ambazo mnaziongea nyinyi, wanaziongea watu, mijadala na nini. Sidhani kama ni issue ambayo sasa itabidi nikae nizungumzie kwamba hapa ilibidi hivyo hivyo hivyo, naelewa nyinyi na mashabiki na watu wengine wakubwa kwenye entertainment wataongea. Lakini mimi nafikiri kitu kilichonifurahisha zaidi ni kwamba tumekuwa na muda mrefu sana haikuwahi kutokea video imekatwa na izungumzia kama hii. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona hiyo picha na ndo moja kati ya lengo letu kufanya kitu kitengeneze gumzo na vitu kama hizo.
Kwa hiyo
Sema I'm afraid Joma anaweza kaa nakasirika kutokana na maelezo ambayo unayatoa, kwa sababu mimi nikikaa kwenye akili ya Joma naona alikuwa na wazo moja kubwa sana ambalo mashabiki zako wapenzi pia wanao wamelivaa vile vile, like you are the king of a new generation of bana, eh? And that's why pengine alikuvalisha crown kwenye hiyo script yake. Wewe ulivyomuuliza Joma kwamba unamaanisha nini na hii script yako, alikwambia nini?
Anachomaanisha ndo anachokifanya. Yes. Kwa hiyo haya mambo mengine mimi nawaachia watu.
ndio hivyo hivyo.
Of course, wote tuna miguu miwili, macho mawili na kila kitu na kila
Si ndio?
Sure.
sifa ambazo Mungu ametupa. Lakini kwenye utendaji ndo tunafanya tofauti. So
Sure
Si ndio?
watu watajaji wenyewe.
thing.
Sasa let's go straight. Watu ndo washaongea wanayoongea. Marioo yuko tayari kupokea huo ufalme amepewa, ana uwezo, anao huo uwezo wa kuuhandle ufalme. Tuseme sasa ndo ufalme umepewa, haya ndo Marioo sasa wewe ndo mfalme wa Bongo Flava. Una uwezo wa kuuhandle huo ufalme ambao watu wanakupa?
Kwani sifa ni zipi za kuweza kuhandle hiko kitu au kufanya?
Sikutetea kiti kakangu, kiti kina wapinzani wengi, kila mtu anakuwa anakitaka, sasa ndo upewe wewe sasa.
Okay, kitu kinatetewa vipi hiko?
Si kwa kufanya mabalaa.
Sasa kama baraka kaka, sisi tunalifanya toka leo kugumu mpaka sasa hivi.
Kwa maana yake una uwezo wa kuhimili ufalme. Wakupe.
Lichi. Ni swala la script ndio nakuleta mpaka sasa hivi kakangu.
Mimi siongelee script, naongelea ndo kweli sasa. Haya ndo kweli ufalme tunakupa Omari.
Of course mimi nitakwambia siku zote na hata kina kitu ambacho nadhani kinanisaidia ni namna ambavyo mimi napambana na vita yangu. Unajua mimi kila siku natengeneza ngoma kali na nimeweza kufanya muendelezo kwa sababu nashindana na ile niliyotoka kuifanya.
Sure.
Kwa Sababu kama umefanya kitu kikali kimefanya vizuri, kazi kubwa sana kuna kitu kingine kikafanya vizuri. Kwa hiyo ndo dream yangu. Lakini wakati nashindana na kitu ambacho nimekifanya ili niweze kukifunika, ndo na watu wengine sasa hapo wanakufa. So bro, mimi I'm proud of it.
Si ndio?
Yeah.
Iko inasikika Hakuna Matata hapa.
Naam.
Muda ambao ilitoka ilikuwa ina upinzani wa vitu vingi, huku limetoka chupa la Mondi, huku limetoka chupa la nani, vurugu zilikuwa shazi pale. Ni ngoma ambayo watu wengi wamekuwa wakiitaja kama ni moja ya ngoma yako bora pia kwenye ngoma zako ambazo ushawahi kuzifanya.
Naam.
Lakini pia washikaji zako wengi, mashabiki zako kwa maana hiyo, wamekuwa wakichukizwa kuona kwamba hii ngoma ni kama uliitema hivi. Yani kwa sababu ilikaa muda fulani ukaachana nayo ukaja kuwabandikia humo na album, ni kama uliua hii ngoma, wakati ilikuwa ni ngoma ambayo walikuwa wanaitegemea kuona kwamba ingekuwa imepambaniwa sana kwa engo pia ya jina ambalo lilitumika pia Hakuna Matata, imekaa ki international kwa sababu wazungu pia wamekuwa wakiitaja Hakuna Matata, Hakuna Matata.
Ngoja nisimame kwanza. Naam.
Lakini wewe kwa kweli ni kama haukuongezea nguvu, ukaiacha tu hivyo hivyo ukaendelea na shughuli zako mingine. Unaijiona ukiwa unawatenda kiasi gani mashabiki zako, kwa sababu wao wanakuwa wana imani na wewe, kwa mfano kwenye ngoma kama hizi ambazo wanaona kabisa hasa hapa badi hapa sasa ndo tunaondoka kabisa hapa, lakini wewe unakuja unaanza kufanya movement nyingine kabisa.
Yeah. Yeah, na kweli. Mimi kabla ya Tete, labda kabla ya Tete hapo nyuma Hakuna Matata na ngoma ambayo nimefanya investment kuliko ngoma yangu yoyote, yani investment kubwa sana, unaelewa vizuri. Lakini kaka, kilichotokea kwenye hiyo project wakati imetoka ilikuwa noma sana, ni moja kati ya ngoma ambazo zilibasi kwa haraka zaidi.
Sure.
Na kila mmoja alikuwa ameitabiria makubwa hiyo ngoma. Nafikiri unakumbuka mpaka waziri mkuu nini nini, noma.
Si ndio?
Na kutokana na hiyo project ilivyokuwa noma kwenye sound, idea, melodies na kila kitu, unaelewa vizuri. Na mimi kweli na maproducer wangu tulikuwa tumefanya naye Zombie, tulikuwa tunaamini kabisa hii ni global sound.
Si ndio?
Nilifanya investment ya kutosha, unaelewa vizuri. Lakini sasa ndo baadaye vikaja vitu vingine vingi, unaelewa vizuri. Na of course mimi bado najitafuta, unaelewa eh? Siwezi kusema zipo hizo hela nyingi tu za kuendelea kuzimwaga. Dola 200,000 narudi vipi kwenye project moja, unaelewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sikuiacha, lakini nilifanya kadri ya uwezo wangu. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri kuna project nyingine ilikuja ya mtu mwingine ambaye inawezekana alifanya investment zaidi. Ndio maana ile ikaonekana kama investment yake imeweza kufanya kazi. Kwa sababu hiyo tuna
Unaongelea ile video ya Diamond?
Bongo, watu wanapenda kuruhusu ngoma moja ndo
Iende.
Iende.
iiti. Yaani ikionekana ngoma moja ndo inaonekana hiyo ndo noma. Sasa hivi ndo kidogo unaweza kuona kuna ngoma nyingine huku inaiti, ni kwa sababu tumeleta sana ubishi watu, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kilichotokea ndio hivyo, lakini sio kama sikuipromote. Nilipromote na niliweka hela mingi sana.
Si ndio?
Naam.
All right.
Hakuna remix.
Hakuna. Sasa hivi mpaka sasa hivi hakuna remix ya hiyo kitu, sitaki kudanganya.
Sasa yeye walosemaga Davido wewe bwana. Ile remix wanasemaga mimi.
Na ulituambia wewe tena, ulisema tumekaa.
Kila siku unaniuliza.
Mimi nilikuwa najua ipo, nilisikia. Kama unisikizaje kwa AI au?
Alikuja hapa akatuambia, alikuja Mario, alikuja Rich akatuambia
Namaanisha kwamba haiwezi kutoka sasa hivi hiyo.
Haiwezi kutoka.
kwamba ipo.
Sasa hivi haiwezi kutoka.
Kwamba tayari imesharekodiwa.
Haiwezi kutoka.
Haiwezi kutoka.
Kule ipo, kweli ipo.
Sasa hivi unakuja na remix labda kuna matata tu.
Obio.
He, jamani. Unaelewa vizuri.
Sasa kama ni hivyo, moja kati ya collab ambayo mashabiki zako wanaisubiri kwa hamu kuona ikitokea, bila shaka hata wewe nafikiri utakuwa na hiyo kitu, ni collab yako kati yako wewe na Diamond Platnumz au Vibana, eh?
Yeah. Yeah.
Tayari mmerekodi au bado?
Niseme mwongo, hatuja record.
Bado hamjarekodi, ila ni moja kati ya kitu ambacho unatamani kuifanya, si ndivyo?
Yeah. Na ukimzungumzia Diamond unazungumzia miamba ya Afrika. Kwa hiyo sasa utaacha vipi kuwa na hamu ya kufanya kushirikiana na mtu kama huyo?
Sure thing.
Yeah.
Sasa huwezi kuzuia watu kusema. Inasemekana eti kwamba wewe ndio tishio pale WCB, like ni msanii ambaye wewe ndio unawapa mawazo tofauti na wasanii wengine ambao wako wanafanya kazi, lakini Marioo kutokana na vile ambavyo wewe umekuwa ukifanya kazi na una invest kwenye kazi zako pale WCB, basi ndio wewe unaonekana tishio, and that's why inachelewa collab yako wewe na Diamond Platnumz.
Kumbe mambo ndio kwa hivyo, kumbe huko ndani.
Hatari kaka.
Mimi sijui tu unaniambia wewe.
Ndio nakwambia.
Sidhani kama iko hivyo. Lakini tuna mahusiano mazuri tu, na kama tutafanikiwa kufanya hivyo basi tutawaletea watu kitu kizuri. Lakini kwa wakati huu tudili na hivi vitu ambavyo tuko navyo mezani.
Safi.
Si ndio?
Naam.